Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, 2025 ebana, SNM 55 tuko hot, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango mpango. Ebana, story ambayo imechukua nafasi kubwa sasa hivi ni story ambayo inamhusu msanii wa nyimbo za Injili ambaye akiimba nyimbo unapata hisia za hali ya juu kabisa, nyimbo ambazo zinakuwa zinamtukuza Mwenyezi Mungu. Ebana, story ambayo inachukua nafasi kubwa kabisa ni siri za maisha fulani ambazo zipo kwenye maisha ya kiroho huko. Wengi inawezekana wanapitia mazito, lakini hii bana imetrendi sana baada ya mtu mzima Goodluck Gozbert kufanya maajabu. So hii ni story inayovutia na kusisimua kuhusu msanii wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert ambaye alichukua hatua isiyo ya kawaida kwa kuchoma moto gari lake mwenyewe. Tukio hilo limezua maswali mengi na kufungua mijadala mizito huko kuhusu mambo ya kiroho na tahadhari tunazopaswa kuwa nazo tunapopata mafanikio. So Goodluck Gozbert anayejulikana kwa nyimbo zake za kugusa hisia na mafundisho ya kiroho aliamua kuchoma gari lake, si kwa sababu lilikuwa limeharibika au halitumiki, bali kwa sababu ya imani yake kwamba gari hilo lilikuwa na mzigo wa kiroho uliokuwa ukimzuia kufanikisha mambo yake. Kwa mujibu wa Gozbert, anasema baada ya kulipata gari hilo nilianza kuhisi mabadiliko ya ghafla kwenye maisha yangu, na gari hilo aliyempatia kama zawadi ni nabii mkuu Geordavie ambaye sasa hivi anahisiwa vibaya au watu ambao wanahisi vibaya. Unajua huwezi kuzuia watu kwenye swala la hisia, vile ambavyo wanakuwazia kwamba wanahisi kabisa gari hili bana huenda lilikuwa na mambo fulani fulani ya kiimani za ushirikina, lakini wengine wanasema hapana, inawezekana mtu mzima huyu bana Gozbert kidogo ni hisia hisia zake, vitu kama hivyo. Kwa mambo ni mengi yanayoendelea, na anasema mwisho wa siku gari hili mimi nimeona nilichome sababu linaniletea kidogo changamoto kwenye masuala ya kiroho. Na anaonyesha hapa gari akiteketeza kwa mafuta mengi sana, anaiteketeza hii gari, anaichoma, na anasema Mungu aliniambia nisiendeshe gari hili. Yeye anaamini maneno, anaamini katika Roho Mtakatifu kwamba gari ile Mungu alimwambia asiendeshe. Anyway, inawezekana mambo ni mengi, lakini Nabii Geordavie bana ndo aliyetoa hii zawadi, nitakiwa ulijue hilo. Lakini sasa naye unajua watu wakosi kidogo kuzungumza, wanasema inawezekana gari ile ni mambo mengine mengine. Sisi kama SN 255 hatuna cha kusema zaidi ya kusema bana, yeye taarifa ambayo imetrend basi yeye alikuzungumza na Mungu wake akamwambia bana, gari usiendeshe. So hatuwezi moja kwa moja kutupa lawama kwa mtu aliyempatia zawadi kwa sababu ni mambo ya kiimani zaidi. Bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango mpango, lakini sio kesi mwanangu. Kukumbuka kabisa kwamba 25 2025 tunasema success is coming. So ndo slogan ya mwaka huu bwana. Cha msingi endelea kutumaini katika mafanikio, lakini pia endelea kutumaini katika ule ugumu. Inawezekana kesho ukawa ndo mwisho wa ugumu, yakawa mafanikio. And sometimes unapopitia magumu, basi piga goti, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ingawaje hatumuoni, lakini anasema tuendelee kuamini kama yupo. Eh bana, sio mbaya mwanangu, 2025 success is what is coming. No mwana nusu.